Amalize hii story. Ah ah.
Chukua wife wako bwana.
Hebu niache.
Tulia, tulia mwanzo.
Hebu niache. Ni mpaka huyu jamaa amalize hii story.
Tulia. Tulia, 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 tulia.
Ni mpaka huyu jamaa amalize hii story. Huyu jamaa ni mpaka amalize hii story.
Haya, tulieni basi,
Tulia.
Ah ah, ni hii story yote
simameni.
Tulia malize.
Haya, tulieni.
mpaka aishe.
Tulia mwanzo.
Eh,
Sawa.
Haya, tulieni basi
hakuna mwenye hakuna penye anaenda.
Sawa.
tumalize.
Tulia umalize.
Tulieni.
Hakuna akuja hapa, hakuna pe,
Tulia. Usinishike, usinishike.
Mwaje.
mimi simuachi,
Sikiza mwanzo.
Sawa, ni sawa, ni sawa
simuachi, simuachi,
Haya, mwaje, mwaje.
basi.
simuachi.
Na ndio baba ya mtoto.
Huyu hapa.
Unaamini mtoto ni wako?
Huwa anamwenda kule pia anaendanga na mtoto.
Mm.
Sasa tuko wawili.
Sijaenda na mtoto.
Okay, mtoto.
Na basi tushamuona.
Sijawahi, hajawahi muona, hajawahi muona.
Sasa alimuona, anajuaje size ya nguo anajuaje?
Hello guys, it's your boy Official Flexis and we're back again with a new video. Guys, it's been a while, but we're back.
Alikuja akanirukia. Unaona venye swara huwa anataka mtu hivyo. So kitu yenye nikafanya nikamuma mkono, hata saizi mkono yake iko na shida. Sijaongea na yeye, yani ndo hivyo. Nilimwacha kama mkono yake ilikuwa ina bleed juu nilimuuma kisawa sawa. So sijui, honestly speaking. Mimi I got whatever I wanted, so why should I keep in touch? Nilimwambia niko na guy, I'm dating someone, and he was like, ah, tujaribu. Alafu sasa for the baby daddy ni mse bado ako shule, ako uni, anasoma bado.
So there's an episode we did, I think it's the latest one from our channel just the other day, and there were so many comments on the hosts and also the couple that we were having that day. So in case you are new to this channel, just continue subscribing. We are road to 50K subscribers. Bado watu wawili. Hao watu wawili sijui kwa nini mnawatchingi video hamtaki ku subscribe. So keep on subscribing, at least mtufikisha nasi 50K before the end of this month. We love you and thank you so much for supporting us. So it's a follow-up story of this lady. Welcome to the show.
Thank you.
Can you just tell us, remind us your name?
My name is Mesh. Yeah.
Yeah. So Mesh, tulikuwa na wewe kwa show juzi, ukanilemea sana, ukasema anasema vitu vyangu. I just want you to confess if I was reading maneno yangu ama ni something that was there.
Kusema ukweli, it's something that was there.
Okay. Mbona ulikuwa unanilemea mimi ukisema mimi nasoma mambo yangu na interpret tofauti?
Kwa sababu hizo vitu they were not supposed to come out in public kwanza. Na kama kulikuwa na issue ilikuwa ni between mimi na yeye, so I don't see the need mbona ikuwe ikuje kwa public now that nili notice you guys were recording.
No problem. There's no problem. Eh? Okay, what happened eh? After hapo sasa, cause niliona yani we are not solving anything. Huyu anafika hapa, huyu anafika hapa, we are not solving anything. After you guys deciding that mnaenda kuisolve kivyenu, what happened?
So tulifika kwa nyumba, actually yeye ndo alitangulia, then nikakuja nyuma. Alafu nikafika kwa nyumba nikampata amekaa tu. So mi nikadhania labda amekula ama nini. So the guy started like, alikuja akanirukia. Unaona venye swara huwa anaattack mtu hivyo. So like the guy akakuja akaniattack na akaanza kunipiga. Mi na hii ni nani? Nikasema siwezi pigwa saizi, I'm a baby girl. So kitu yenye nikafanya nikamuma mkono, hata saizi mkono yake iko na shida. Now that I can't fight him, unaona venye anakaa. So in my defense, I decided kumuuma juu alikuwa jamaa amenishika hivi, anataka ananinyonga kabisa hivi. So mimi ile defense kidogo niko nayo nikamuuma mkono, nikachukua vitu zangu na ndo hivyo.
Okay, so vile alikuuma, vile ulimuuma yani, what were his words? Yani alikuwa anasema nini akitaka kupiga?
Alikuwa anasema some offensive words. They were very offensive. He like alikuwa ananiita majina, malaya, nini nini. But mimi my mind was focused on kutoka hapo cause nilikuwa najua the next thing kama si kifo sijui. So like my mind ilikuwa focused nichukue vitu zangu na nitoke. Now that mtoto nilikuwa nimempeleka kwa beshte yangu juu nilikuwa najua nikirudi nyumbani it's going to be hiyo mvutano. So mtoto nikamwacha kwa beshte yangu, nikaingia, that happened, but mimi nilikuwa focused na kupack vitu zangu and I left.
And according to you we mwenyewe, don't you think it was wrong mtu kustruggle, anapiga hustle, ana spend on you and the kid, and yet the kid si wake? Don't you think that was wrong?
Mimi sioni kitu wrong hapo cause at the end of the day nilimwambia. Sasa kama wewe umeambiwa kitu hapa ni pabaya na wewe bado unajiingiza, huo ni msiba wa kujitakia. Mimi honestly nilimwambia. So okay, mimi nilimwambia niko na guy.
Ulimwambiaje?
Okay, when we met like 2 years back, nilimwambia Niko na guy, I'm dating someone. And he was like, ah, tujaribu, like let's see, naweza kupenda kuliko huyu guy nini na nini. And because mimi personally, acha niseme nilikuwa na mashida zangu, I needed money and the guy had money. So mimi nikasema, okay, why not jump into this? And apparently nilikuwa na ball ya ule jamaa. So nikaamua tu acha tu ninyamaze because at the end of the day ni siri yangu. So yeah.
So he never noticed uko na ball wakati ulimove in naye?
Ilikuwa ndogo, haikuwa bado inaonekana. So baadaye unajua watu wawili wakiwa pamoja, so he assumed ilikuwa yake. Yeah.
Well, you know, mnyi mademu mtamaliza wanaume huku nje. Like you're really punishing innocent people out here, unaona? And how fast did you move in na mkaamua kuishi pamoja na yeye, yet ulikuwa umemwambia mi na date, alafu pia at the back of mind unajua una date, then uka move in na mtu tofauti?
Siku hizi acha nikwambie ukweli, siku hizi it's all about money. How much money are you giving me? How comfortable are you making me? Ushaona? So the guy alikuwa ananipea pesa, alikuwa ananitreat venye nataka, na he was very obsessed na kukaa na mimi, ushaona? But sasa mimi kukua safe, juu nilikuwa najua at the back of my mind niko na ball ya mtu mwingine. So for me to be safe, nikamwambia nataka tuende kwa wazazi, you understand? For him, okay, for him to feel secure. Yani I wanted him to feel ile security. Ushaona, at least huyu dem ako serious. Ushaona? So na mimi pia mwenyewe personally I wanted to secure my place because nilikuwa najua at the back of my mind niko na ball ya mtu mwingine, ushaona? So mi nikamwambia tuende kwa wazazi, we take a step ahead. And he was like, okay, twende, let's do this. So curiosity got him penye amefikia saizi, and I don't regret it because at the end of the day ni kitu nilikuwa nimemwambia. Yeye ndo aliassume vitu zake. Okay, no offense, lakini pia at some time hata kama hujaenda shule, kuna tu ile akili ya kuzaliwa. Ushaona? But this guy, okay, nilikuwa namuonyesha. I used to show him signs, but I think he was overcrowded with some stuff. Hakuwa anaona. So mi nikaona tu twende nalo, let's slide with it. Hivyo tu na maisha inasonga tu hivyo hivyo tu.
Okay, we ni mtu umekaa na huyu jamaa mpaka you know him, you know him better than us. 'Cause according to me vile nilikuwa namuona, like ni mtu aradi vitu, 'cause I was about, okay, nasoma messages, not interpreting them on his himself, namuinterpretia bado he doesn't know what to do. What is his level of education ama how civilized is he?
Honestly speaking, nitakwambia hajasoma sana. But sasa mimi, that was not the issue. I needed money. Ushaona? Mimi, okay, baby daddy wangu ni mtu mwenye bado ako shule. Ushaona? So, nakumbuka mtoto anakuwa mkubwa, we have to get like mavazi and stuff. So, sikuwa nataka kumpea huyu guy pressure. Ushaona? So, mimi siku mind level yake of education ama anakaa aje. Mimi at the back of my mind ilikuwa ni ile pesa yake ndio nataka. Sababu the guy anajituma, honestly speaking. Ni jamaa anaweza amka asubuhi akaenda akachapa mjengo, akaleta pesa, akaenda akabeba mavitu sokoni akaleta. So ile bidii yake ndio ilinivuta, not the level of education. Kusoma kwake hajasoma sana, hata kumaliza form 4. But because ni mtu anajituma, ile pesa yake kidogo, so it used to make me comfortable. Yeah.
Do you go to church?
Nah.
So sasa okay, assuming now this was you, we ndio umebeba ufala na jamaa juu amesoma, ako na wife wake mwenye ako amesoma, we mwenyewe hujasoma, amekutake advantage up to this point, what could have you done? Yani kama we sasa ujifit kwa shoes ya huyo jamaa.
Honestly speaking, kama ni kitu nilikuwa nimeambiwa initially, then you just move on because at the end of the day wewe ulikuwa unajua nani ni partner wa mtu, ni mpoa wa mtu ama ni important wa mtu, ushaona? So kama ulikuwa mimi kama angeniambia hata ingekuwa big deal kwangu honestly. Yeah. So hata yeye sioni why is he taking it as a big deal. Mbona alikuwa ananipiga, why all those dramas, na ni kitu alikuwa anajua. Just move on and life goes on.
You know, I've tried reaching him. Sijui kama anaogopa kuja kusema dem alimpiga ama okay, do you know his whereabouts kufikia saizi?
Mimi tangu nitoke kwa hiyo nyumba ndo hivyo, sijaongea na yeye, yani ndo hivyo. Nilimwacha kama mkono yake ilikuwa ina bleed juu nilimuuma kisawa sawa. So sijui, honestly speaking. Mimi I got whatever I wanted, so Why should I keep in touch? Yeah.
But that's wrong, mazee. Like, even hata mbele ya Mungu, I feel like that's wrong. That's absolutely wrong. Unaona? Si poa yani kuchezea jamaa kwa sababu yani taking advantage of a guy because he's humble, kwa sababu msee hajasoma and all that, unaona? Now, that aside, tell us the real thing, like what was your plan with the baby daddy initially?
First of all, acha nikwambie kitu moja, msiba kujitakia hauambiwi pole. Ushaona, yeye mwenyewe alijitakia. Mimi naweza sema he wanted all this thing cause mimi nilimwambia I have a guy. Ushaona. But yeye mwenyewe he kept on pushing. Oh, acha nione naweza kupenda kumliko, oh, naweza fanya nini kumliko. So like he was like trying to compete na huyu guy. Sasa mi nikaona because ana compete, acha nimpe ile victory for the time being. Ushaona, ndo hivyo. Alafu sasa for the baby daddy ni mse bado ako shule, ako uni, anasoma bado. But sasa honestly speaking ni mtu wa yuko financially stable. Ushaona. So mimi naona tunaweza kaa pamoja cause sasa amefikia penye nataka. Yeah, with my support of course. Ile pesa nilikuwa napata kwa huyu guy, we could do 1 2 3, napata huku. Yani killing two birds with one stone. Ushaona, ndo hivyo sasa, nachuna huku najenga huku, nachuna huku najenga huku, ndo hivyo sasa. So we are okay.
Na mbona ulikuwa una okay, this guy is financially unstable, hajakuwa stable financially. Ilikuwaje basi yeye ndio unamuitisha do za mtoi, support ya mtoi?
Cause at the end of the day mimi siwezi fanya kila kitu. Siwezi fanya, I can't provide. Okay, mtoto ni wetu, but at some point acha pia yeye atake ile responsibility. Ushaona, at least pia yeye kama mwanaume ajua ako na mtoto mahali, aache kulalia masikio. That's why nilikuwa namuitisha hiyo pesa aache kulalia masikio, ajue anytime naweza mwambia nitumie hii, nifanyie hivi, nifanyie hivi.
Na hiyo siku ulikuwa unasema, oh, you are ready to go for DNA and all that. Were you just saying that kumfanya huyu jamaa I feel comfortable, ama you thought, okay, you saw it as it's the right time ukweli ijulikane?
First of all, huyu jamaa ulisema vizuri. Huyu jamaa IQ yake ni kidogo. Sasa mimi obviously venye nilikuwa nasema hivyo twende twende, nilikuwa najua tu at the back of my mind huyu jamaa haezi. First of all ni mtu alikuwa amenipenda, ni mtu alikuwa ameniamini. So anything nasema, nikisema A ni A, nikisema B ni B. Sasa mimi ku bring out hiyo story ya kukubali kwenda DNA, nilikuwa najua at the back of my mind haiwezi happen. So ilikuwa tu yani scapegoat. Yeah.
And now, how is the life ya mtoi na we mwenyewe, how are you guys coping up and what's your plan with the baby daddy?
Okay, saizi venye nilitoka kwa huyo jamaa, I got my own place na kuna mahali naishi na mtoto wangu. But nimekuwa venye okay, hapo awali message ilikuwa zinasema I used to go to this guy's place. But sasa tulikuwa nipeleka pale, kama tuseme for example ilikuwa tumeorder TV, naenda pale napanga, kama tumeorder kama ni kiti, naenda pale napanga. Okay, what I was going to do, nilikuwa naenda kujitengenezea. Ushaona, I wanted to make sure like penye tunakuja, juu kwa huyu guy nyumba yake yenyewe ilikuwa furnished, ilikuwa na kila kitu. So I was trying to create the same environment for this kid so that akitoka huku akiingia hapa asifeel that much difference, aze kusema oh, twende nyumbani, twende nyumbani. Ushaona. So mimi kutoka huko kujanga huku most of the time kwa nakuja kupanga vitu zangu, yani kuona everything is okay. But saizi tuko sawa, we can move in any time.
Na how long were you planning hii story yako ikae basi na this current guy mwenye amekuwa akikupea do na nini? How long was it going to take kama hatungepatana nyi?
Ingeendelea honestly, because at the end of the day bado okay, this was like a business. Yeah, I was still gaining. You understand? Yeah, I was still gaining. So hatungepatana, hii kitu ingeendelea tu. Yeah, mimi sioni shida, ingeendelea tu because at the end of the day mimi sikumlazimisha huyu guy into this. He knew very well the back of his mind. Na mimi sikumuita nikamwambia oya bro, kuja nikatie, oya bro, no. Aliona akapenda, so akaamua. However much nikamwambia akaona mali safi twende nalo. Mimi nikamwambia okay, tucheze. So Hatungepatana honestly, ingeendelea tu tena taratibu.
Nikuulize swali. How do you define prostitution?
Prostitution, I don't, mimi siamini kuna kitu kama prostitution personally. 'Cause kila mtu, as long as kuna gain hapo katikati, kila mtu ana gain. It's not, yeah, hakuna prostitution hapo. The guy ana gain, msichana ana gain, so ni kitu mutual, it's a business. Yeah.
Just one word. Unajua mtoi wako aliona every the whole of the drama, unaona? So mtoi atakuwa mkubwa and this video will be still there. That is if kama YouTube haitaisha. Just talk to your son now. Alikuwa anaitwa Bobo. Just talk to Bobo saizi kama ni sasa ashafika 18 years ama ashafika miaka yenye ako na akili.
Nimwongeleshe, okay, naweza mwambia do what makes you happy. And this life is a competition. Grab as much as you can. Yeah.
Wewe ndio unaambia mtoto wako?
Yeah, because at the end of the day hiyo ndo mkweli yenyewe. Unajua watu huwa wanajificha nyuma ya being, yani kuonekana ati good parenting and stuff. Hakuna kitu kama hiyo. Mtoto niambiwe ukweli, ajue hii dunia it's a struggle. Hakuna haja umwambie mtoto ati oh, soma utapata kazi. Hapa ni muhimu IQ. However much kama haukusoma, kama sasa huyu jamaa wetu angekuwa at least hajasoma yes, lakini kuna ile ya kuzaliwa ingemboost. Ushaona? Sasa hii nayo ni wazazi waanze kuambia watoto wao mapema. Yes, mtasoma lakini bila IQ hakuna mahali utaenda. So mimi mtoto wangu naweza mwambia tu, baba, as long as it makes you happy, grab as much as you can.
Wow. Na the guy now mwenye saizi we don't know his condition, ulimuuma, ukamwacha kwa nyumba, umemnyonya everything. What can you tell the guy?
Look before you leap. Hivyo tu ndio naweza mwambia. Na naweza mwambia tena yani asikue mtu mwenye tamaa. Ushaona, tamaa ndio imemfikisha hapa. Tamaa yani. Kama angekuwa ni mtu hana tamaa, ange take time kunijua, we could have taken things one step at a time. Lakini sasa juu ya tamaa akaingia mara moja and this has happened. And Maki bado sijakula pesa yake yote, nimemwachia kidogo. So he'll be good to go.
Okay, now talk to your baby daddy. And leo unaweza cheka, huwezi jua baby daddy kumbe yeye pia ako na girlfriend. You know, just talk to him.
Mi naweza mwambia tu asijaribu kunichezea. Juu chenye amefanyikia mwingine, ukiona cha mwenzako chanyolewa, chako kitie maji. So akae ngangari, akae kwa line, anyoke kabisa. Manake hapa hakuna mchezo. Ukifanya he he.
So that's all from us. We've been trying to look for this lady for the past 2 to 3 days, lakini kumekuwa na ugumu kidogo. But finally she created time for us na tumepatana. If God or God willing, tutamtafuta na ule baby daddy and see. Unajua hii mambo huwa inafanyika, you don't know. So thank you so much for watching this video. Make sure you subscribe to this channel, share this video to the wide range of people so that we can get recommendation. Keep on liking, keep on commenting. We love you, and as always, we do it in savage, you can do it professionally, and then